Naam, msikilizaji, zikiwa zimekatika dakika 47 baada ya kugonga mwendo wa saa 7, ndio tumeingia ingia tu, tunafanya makamuzi kama tu kawaida. Makamuzi unajua tu ni ya hali ya juu. Naam, hapo awali nilikuwa nimekuambia kwamba leo nitakuwa nakueleza ni siku gani ambayo tunasherehekea leo. Tumesema imekuwa ni desturi hapa Alasiri, utakuwa unapata kufahamishwa ni kitu gani ambacho tunakuwa tunasherehekea kila siku. Sasa leo kama ulisikiza nususi ya saa 7 naye Jacob Msenda wakiwa na Shekaina Glory walikuambia kwamba leo ni siku ambayo tunasherehekea wakimbizi kote duniani. Na nikakwambia kwamba wakimbizi inatutouch sana kama sisi wa Kenya. Manake Kenya kulingana na UNHCR, au ni watu ambao wanaangalia masuala ya wakimbizi duniani kote, zile statistics zao wanasema kwamba Kenya sisi ndio the watu wa pili ambao tumeweka wakimbizi wengi humu nchini. Nilikuwa nadhani sisi ndio wa kwanza, lakini sisi ni wa pili kwa sababu Kenya tuko na takriban wakimbizi 540,000. Wengi wako pale Kakuma na wengine wako pale Dadaab. Kwa manufaa yako, tuko na wakimbizi kutoka DRC Congo, tuko na wakimbizi kutoka Southern Sudan, tuko na wakimbizi kutoka Ethiopia, ambayo hiyo Ethiopia pia iko na wakimbizi wengi sana kutushinda, mpaka wengine wamehamia hapa kwetu. So leo ni siku ambayo tunasherehekea siku ya wakimbizi kote duniani. Si rahisi mtu kukua mkimbizi, unaona, si kupenda kwako, because tukiangalia hizi nchi mbili, tukiangalia Congo, tukiangalia Ethiopia na pia tukiangalia Southern Sudan, vita inafanya watu wanakimbia nchi yao, alafu wanakuwa wakimbizi. Hapo nyuma kidogo, wakati kulikuwa na vita huko kwa Rwanda, kulikuwa na vita, watu wakakuwa wakakimbia, lakini siku hizi nadhani vitu ziko shwari. Mwaka wa 2017 kidogo Kenya tulikuwa na mukshi kidogo, tukakuwa na wakimbizi wa ndani kwa ndani, ingawa najua hiyo story haikuisha vizuri, kuna wengine bado ni wakimbizi wako kwa camps mpaka wa leo, lakini ilitaka kutokea. Lakini cha ama kizuri ni hatukukuwa na wakimbizi ambao tungetoka Kenya tuende tuishi nchi nyingine, ambapo mi sijui ningekuwa nimeamua kukimbia kwenda nchi gani, kwa sababu hakuna kitu kibaya kama kuwa mkimbizi alafu nchi ya wenyewe. Maisha hayakuwi hayaendi, kuna vikwazo ambavyo unawekewa, alafu unategemea msaada. Kwama kama mimi nilikuwa naangalia hao wakimbizi ambao wako Kenya, mtu anapata takriban the maximum, hata kama unafanya kazi gani, hata kama wewe ni profession gani, shilingi ni 5,000 kwa mwezi, na mtu wa chini kabisa anapata 1,800. Sasa niambie, wewe ni mkimbizi, nchi ya wenyewe unapatiwa 1,800, utafanyia nini pesa hizo? Na hauna ile uhuru wa kufanya kazi, ingawa hapa mjini Nairobi pia kuna wakimbizi kadha wa kadha. So leo ikiwa ni siku ya kusherekea wakimbizi, basi nadhani umepata kufahamu. Nitakuwa nikipata nafasi nitakuwa nakuchezea kibao kimoja ambacho Octopizzo alienda pale Kakuma, because Octopizzo yeye ni ambassador wa goodwill wa wakimbizi, akashika wakimbizi wawili mkono, alafu wanafanya vizuri, wako na uwezo mkubwa. Na hapa ndani ya Alasiri kwenye ukitegea tu mpaka mwisho wa kipindi nitakuwa nakuchezea ngoma moja hivi ya wakimbizi ambao wameifanyia hapa hapa nchini Kenya, na ambao wako na nini? Wako na maono makubwa na uwezo mkubwa. Kwenye awamu ya pili nikwambia niko na mgeni anaitwa Uswazi na amejaajaa studioni. Najua wakati nilikuwa naambia, niliweka pale kwenye status zangu nikasema nina mgeni leo, alafu akaona ni Uswazi, yani karibu simu yangu ilikuwa inachomeka. Ujumbe ulikuwa unatiririka sana sana, haswa kutoka the other gender. Mnajua hiyo gender nyingine ambayo mimi nazungumzia. Basi utakuwa unakaa kitako tu kwenye awamu ya pili, nitakuwa na kuchezea ama nitakuwa namtambulisha rasmi kwenye show Uswazi the King. Break fupi kidogo, tukikuja tunatamatisha awamu ya kwanza, alafu tutakuwa tunaingia kwenye awamu ya pili. Kumbuka kuna jambo ambalo nilikuwa nimekuambia hapo awali kwamba kuna kitu ambacho kilifanyika jana na ambacho kinahusu pia na hii maneno ya ukimbizi na inahusu vijana. So ukikaa hapo baada ya kusikiza ngoma moja hivi nitakuja nikwambie ni kipi kilitokea na tunafaa tufanye aje kama sisi vijana.